Cost ni financial, hatuna pesa. Yaani hapo unaona tunavyojenga ni ndugu zetu wanakaa wanachanga kama wanachangia mtu amefiwa vile. Kinachopatikana tunasaidiana. Yaani hapa tulipo kujenga wenyewe tujamaliza na msingi cha kupanga kenyewe hatujui mpaka dakika hii. Hapa tunakuja asubuhi tunarudi kwa miguu. Hata kula yetu tabu. Tunakaa kutwa mzima hata mlo mmoja tunashindwa kula. Ndio maisha ambayo tunaishi katika soko mpaka dakika hii tulipofikia.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Naitwa Daudi Steven Mwema maarufu kwa jina la Mtumishi. Ni mfanyabiashara wa soko la Karume toka mwaka 2002. Kwanza awali ya yote tunamshukuru Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa ungwana walioonyesha kuturudishia soko letu na mpaka leo bado tupo katika soko hili la Karume. Tunashukuru sana, Mungu amzidishie maisha marefu, afanye kazi kwa weledi. Na mwingine Waziri Bashungwa naye tunamshukuru, alikuja sehemu ya tukio akatupa pole na akatuahidi kwamba soko letu linarudi. Awali yote tutakuwepo wachoyo wa fadhila bila kumshukuru diwani wetu wa kata Mchikichini Mheshimiwa Azam Khan, alikuwa na sisi toka mwanzo mpaka mwisho katika matatizo mpaka leo tulipofikia. Maoni ya mwisho, sisi tunachosikitika kitu kimoja, kuna maneno ambayo yanaongelewa mitaani tunayapata kwenye social media zingine kwamba tumesaidiwa na mataasisi, tumesaidiwa na serikali kuhusu kujenga majengo yetu pamoja na misingi, lakini kiukweli hakuna taasisi yoyote, mtu yoyote, hata serikali hatujapata kitu chochote, msaada wote mpaka sasa tulipofikia. Kwa hivyo tunachokiomba serikali, kama ndio hapa tunachoongea, serikali itusaidie kwa hali na mali, tuwezeshwe hata mikopo ambayo haina riba, tuendelee na maisha yetu, kwa sababu kwanza tuna watu wanatutegemea, tuna ndugu wako mikoani wanatutegemea sisi katika maisha, tuna watoto tunasomesha na sisi wenyewe tunakula, na hapa tulipo tunalipa ushuru mpaka dakika kama mabanda unavyoona yako tupu. Sio kusema kwamba vipi tunashindwa hata hela ya kujenga. Tunaomba makampuni, taasisi, watu binafsi na madhehebu ya dini wasikie kilio chetu. Sisi ni Watanzania kama Tanzania wengine, tuna maisha magumu. Kuna kina mama wajane, kuna kina mama wamekopa mikopo, kuna wengine wamejinyonga, kuna wengine mpaka leo wanaumwa mpata. Tunaomba wakae watufikirie kama si binadamu wenzao, watupe msaada, watuchangie chochote kidogo, siko tukitakuwa kikubwa sana kwa hali tulionayo mpaka dakika hii.
Na uongozi wa wilaya.
Kaka yetu Amos Makalla ni mtu mwema sana na alipambana sana na sisi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam katika majanga yote haya, na mtu ambaye atakuja kutoa tamko la mwisho kwamba tumepambana, tunaomba mrudi katika sehemu zetu, pamoja na mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa jiji pamoja na meya Mheshimiwa Omar Kumbilamoto. Tunawashukuru sana kwa moyo walio nao katika kipindi cha majonzi, kwa sababu tulikuwa nao pamoja, wamekuja wametusaidia sana, wamepambana sana mpaka hapa tulipo sasa hivi. Yaani hapa kiukweli, ndugu waandishi, kinachotukosti ni financial, hatuna pesa. Yaani hapo unaona tunavyojenga ni ndugu zetu wanakaa wanachanga kama wanachangia mtu amefiwa vile. Kinachopatikana tunasaidiana. Yaani hapa tulipo kujenga wenyewe tujamaliza na msingi cha kupanga kenyewe hatujui mpaka dakika hii. Hapa tunakuja asubuhi tunarudi kwa miguu. Hata kula yetu tabu. Tunakaa kutwa mzima hata mlo mmoja tunashindwa kula. Ndio maisha ambayo tunaishi katika soko mpaka dakika hii tulipofikia.
Kuna taarifa kwamba tungeomba uliweke sawa, ni kweli?
Hilo kiukweli, wa kwanza mwongo wa kwanza ni mimi. Jana nilimwendea ndugu yangu ananiambia kuna moja mbili tatu naomba unisaidie niende, akasema vyombo vya habari tunasikia kwa watu na kwamba nyinyi mmepewa msaada, hela hii unaitaka ya nini wakati nyinyi mmeshasaidiwa? Na kanusha hili kwamba Watanzania mzima, sio ndugu yangu, Tanzania mzima hakuna mfanyabiashara wote katika soko la Karume katika ajali ya moto ambaye amepewa msaada na taasisi yoyote, kampuni yoyote wala serikali. Tupo kama wanga tu, tupo tu kama hivyo tulivyo.
Kwa bado mnahitaji msaada.
Tunahitaji msaada kwa hali na mali. Tunahitaji kuliko mnavyofikiria. Tunahitaji kweli. Tuna hali mbaya sana. Sasa mpaka watoto wetu wengine hawaendi shule. Hatuna hata nauli ya kupeleka watoto shule. Watoto wamekaa tu nyumbani, wengine mpaka na wiki ya tatu watoto hawajaenda shule. Tuna hali mbaya sana. Tunaomba wanaotusikiliza, matajiri akina BAKHRESA, akina MO, muda ndio muda kutusaidia sisi. Sisi ndio walaji katika walaji bidhaa zao. Inabidi warudishe fadhila kwetu sisi ambazo tunatumia bidhaa zao. Kwa sababu sisi tukipata ina maana bado sisi tutarudisha bao kwao kule kule. Tunakunywa maji, tunakunywa juisi, tunakunywa soda zao ni zile zile. Kwa muda ni muda wa kutusaidia na sisi tukae sawa ili kazi iendelee.
Wito wako labda unatoa kuongeza.
Wito wangu kwa serikali kwamba ili walifikiria kwa jicho la tatu. Raia wao bado tunateseka, tunapata tabu, tupo katika maisha magumu sana mpaka dakika katika soko hili la Karume.
Mimi bwana, kwa majina naitwa Faraji Musa Maulidi Alfani. Mimi bwana, kwanza nitoe uongozi huu wa mkuu wa mkoa huyu, nitoe pongezi zake kwanza kwa kuweza kutupambania mpaka hapa tulipofikia. Bila kumsahau kumshukuru Mama Samia kwa jitihada anazozifanya. Sisi ni wahusika, yani kwamba sisi ni watu ambao tunakubaliana naye sana yeye. Lakini changamoto ambayo tumefikia, Kwa maana kwamba kuna watu wamejitokeza vyombo vya habari, hatujui ni redio zipi, lakini tunazifahamu, hatutaki kutaja kwa sababu tunaweza tukaenda nje kidogo na maadili. Lakini wao wanajitangazia kwamba bwana, sisi tumewasaidia, tumefanya mipango, tumefanya nini mpaka ujenzi wa Karume, sisi tumeonyesha ushirikiano mkubwa, kwa maana kwamba wanadai wao ndo wamefanya mchakato mpaka hapa tulipofikia. Lakini wao wanapotosha, kwa sababu sisi tunafikia kipindi tunaenda kwa ndugu zetu tukaombe msaada, bwana tunataka tufanye hivi tufanye hivyo, kwamba nyinyi hamwezi kupewa msaada kwa sababu nyinyi tayari mshafanyaje, mmesaidiwa. Kwa hiyo kama mmesaidiwa, wewe unataka msaada wa nini? Aliyekuwa nyinyi mmesaidiwa, sisi tunasikiliza vyombo vya habari, kwa sababu kuna ndugu zetu wengine hawezi kufika hapa walipo, wao wanasikiliza vyombo vya habari. Kwa hiyo wanaposikiliza vyombo vya habari, wakipata taarifa hizo wanaona kumbe wale walipata majanga, lakini serikali imewasaidia. Hasa tunashindwa kuelewa, kutusaidia wametusaidia swala la kurudi humu ndani au wametusaidia swala la ujenzi, hapo tunashindwa kutofautisha kipi ambacho sisi wametusaidia. Lakini pia mimi nashukuru kwa nyinyi ambao mmekuja hapa, sababu nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitowakubali nyinyi ambao mmekuja hapa kuonesha ushirikiano. Naamini nyinyi mtakuwa si miongoni mwa wale ambao watakuja kusema kwamba bwana sisi wametusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo mtasaidia umma kuelimisha kwamba bwana hao watu wamesaidiwa kurudi ndani, sio wamesaidiwa mazingira ya kujenga, sio kufanyaje. Ingekuwa hivyo, sisi tuna banda letu lipo hapa, kibanda kidogodogo tu, kuna watu zaidi ya mmoja, na maana tupo pale kila mmoja na kazi zake mbili tatu. Sisi tunasomesha, sisi tuna mambo kibao, sisi ni binadamu kama binadamu wengine. Kwa hiyo unapofikia kipindi mtu anakupotoshea, maana yake anakutoa nje ya soko, kwa sababu unajikuta wewe tayari una uhitaji wa hivi, unahitaji wa hivi, unashindwa kuonesha ushirikiano. Kwa hiyo unafikia kipindi sasa mambo yanakuwa ni mengi, yaani watu wanaongea vitu tofauti na vitu ambavyo vipo humu ndani. Kwa hiyo mimi ya kwangu ni hayo tu. Kwa hiyo nashukuru nyinyi mliokuja hapa, naamini nyinyi mtasaidia kidogo kuwaelimisha hao wengine ambao wanaenda kidogo nje na utaratibu jinsi ulivyo humu ndani. Kwa hiyo mimi ni hayo.
Tuko hapa tunashukuru kwanza, mshukuru Mheshimiwa Rais kwa kushirikiano wake kwa kujitolea kwamba kurudi tena hapa katika mazingira ambayo kwamba tuliwapata katika janga la moto. Hilo tunamshukuru kwa dhati na tunamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu aweze kuishi maisha marefu na ampe nguvu. Na pia tunahitaji ushirikiano wake jinsi matatizo yaliyotupata kama wananchi wake. Tatizo tulilopata ni kubwa sana na sio la mtu mmoja. Kwanza tunaomba msaada kutoka kwake. Yeye kama ni kiongozi wetu wa juu ambaye kwamba ana uwezo kukaa na mawaziri, wabunge pamoja na viongozi mbalimbali kuweza kutusaidia katika janga hili la moto sisi kama wananchi ambao tulikuwepo tuliathirika katika swala hili. Kifupi tunasomesha kupitia sekta hii ambayo ya biashara ndogo ndogo, tuna mikopo. Kwa hiyo tumeathirika kupita kiasi, na mpaka sasa hivi kwamba tumeturuhusu kuja kujenga na tumejenga kama hivi majengo ambayo mnayaona, lakini sasa biashara ni hatuna, yaani ni misingi ambayo kwamba imekufa kabisa, mali zote zimeteketea. Kwa hiyo tunaomba msaada kutoka kwake pamoja na viongozi wenzio wote kwa ujumla, sekta za serikali na sekta binafsi zote, tunaomba msaada huo jinsi ambavyo kwamba binadamu sisi tumeathirika. Kwa hiyo nawashukuru kwamba watangazaji kwamba mnakuja kutuuliza maswali kama haya na sisi tunatoa maoni yetu. Tunahitaji msaada, tumeathirika, japo angalau kwamba kufanya biashara angalau tupate hata milioni 2 kupitia serikali, yani tutashukuru, ili mradi kwamba tuanze na mitaji midogo midogo kama jinsi ambavyo tulikuwepo hapo mwanzo. Na tunafanya hivyo kutokana kwamba tunasomesha, tuna mikopo na mali zote zimeteketea. Yaani kama hivyo mfano kwamba tumefungua biashara na kwamba nimeanza, mtu tu amejitokeza kama vile kunipa tu mradi ambao siku mitatu ambayo ofisi sijatengeneza ambayo haijaisha. Kwa hiyo tunaombeni sana nyinyi ndio waandishi wa habari, mnaweza kutufikishia ujumbe kwa Mheshimiwa Rais ili aweze kutusaidia sisi wananchi wake.
Mimi naitwa Neema Filipo, ni mfanyabiashara wa hapa Karume. Tumepata majanga ya moto, nadhani watu wengi mnajua. Tuliomba serikali msaada. Kwa baadhi ya watu ni wachache waliopata msaada, lakini wengine hatujapata chochote. Tunaomba msaada, tumejenga lakini miradi hatuna. Hali ya maisha ni ngumu, tunaombeni msaada. Rais sikia kilio chetu, mkuu wa mkoa sikia kilio chetu. Wamama tunaathirika sasa hivi, hatuna cha kufanya, tumebaki tu tunaangaliana kwenye mabanda, familia tujui tulishe nini. Hali ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Asanteni.
Hitaji msaada mtu ambao kama tukiweza kupata mkopo tuweze kuanzisha biashara, sababu hali imekuwa ni tete, hali ni mbaya, ni mbaya.
Naomba uanze hivi.
Sisi kama kina mama wafanyabiashara wadogo wadogo, tunaombeni mataasisi, makampuni mtupe msaada ili tuweze kuendeleza biashara, sababu hali ya maisha imekuwa ni ngumu, mkopo hatujapata chochote kile.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo.